Namshukuru Mungu, ni muda mrefu umepita tangu umeondoka Yanga, lakini unaenda nje unarudi. Tuambie kikubwa nini ambacho unakifanya sasa hivi Tanzania?
Bo, kikubwa nini? Bon, unajua ya kwanza ni kusema kama nalikuya Tanzania kwa kusema kama naliamua vile siwezi fanya chochote, kufundisha, siwezi fundisha timu wakati mambo yote yamalizika mimi na Yanga. Unasikia? Mambo ya pesa yangu, na naliamua kama siwezi fundisha kama ile mambo yamalizika. Na kufatana na ile na ndio maana nalikuya Tanzania mara mingi, mara mara, mnasema mara mara, mara mara nalikuya Tanzania kufatana na ile na kuma mambo ingine mpango kuangalia kwanza ile naliyosema ile ya nani ya mambo ya academy, na ya tatu ni unajua walinipatia uwanja Dodoma. Kuna ule nani mshabiki wa Yanga, ule mama mwenye alinipatia ile uwanja Dodoma. Vile vile na mpango ya kwenda kule Dodoma kwa kuweza kufanya kuanza kuangalia namna ya kujenga ile fasi walinipatia. Ile mpango, lupango mnaita
Mpango.
ile kiwanja.
Kiwanja, unazungumzia kiwanja chenyewe kwa ajili ya academy.
Kiwanja walinipatia kiwanja Dodoma kwa nye ule mshabiki wa Yanga, na ile kiwanja inafaa niitumie, na kwa kuitumia inafaa kutia kitu pale, inafaa kujenga. Donc ndio maana niko hapa Tanzania kipindi.
Kwa sasa tuseme makazi yako yamehamia Tanzania kwa sababu unategemea kufungua academy kama unavyosema na pamoja, lakini nje ya hapo una madai yako na Yanga hayajakamilika.
Bo, tulishaelewana, kuna mambo yenyewe ya kusumulia. Ile mambo ya kusumulia, bon, ilikuwa tusumulie mpaka tarehe 31. Na mpaka tarehe 31. Bon, leo tuko tarehe 11, tuko tarehe 11. Bon, ningala subiri kufatana na ile maelekezo tulikuwa nayo, maneno tulisumulia, ningala nasubiri tu.
Na kikubwa nataka kujua, umefundisha Yanga, umeondoka, lakini kitu gani ambacho kwako kimebaki kama kumbukumbu kwa muda ambao ulikuwa Yanga umefundisha?
Bo, kwa ngambo ya mpia hakuna chochote kitu naweza sema inabakia itakumbuka sana. No. Kocha anafika hapa anacheza mpia, anaenda fasi nyingine anacheza mpia, ile watu wanacheza, wanacheza, wanapita, wachezaji wanakuwa wanapita. Me kitu ya maajabu yenyewe naweza kuwa nakumbuka sana Yanga ni washabiki. Una washabiki, unajua kukakuwa watu 100, 100, nadhani kuna watu 98, 98 ya washabiki wa Yanga, wakakuwa 198 ni watu wenye walinisapoti sana, walinipenda sana. Unaona, na ile haitokei sana katika nani? Katika maisha ya wakocha. Unasikia? Unaweza kuwa 60 wanakupenda, 40 hawakupende, memie iko za vile 90 mwini, 9, 98 katika watu 100 wa Yanga ni watu wenyewe walikuwa na wananipenda mpaka leo. Mpaka leo fasi yote napita, fasi yote niko watu, siaona hata mtu mmoja wa Yanga mwenye ananiambia, hii ndio maisha. Unasikia? Mtu wote wa Yanga nakutana naye, nikakutana na watu 10 wa Yanga ni wote wananiambia kocha wetu, inafaa urudie kocha wetu. Unasikia? Donc ile ndio kitu inabakia munani mu kichwa yangu.
Sasa utakuwa tayari aidha akikwambia siku moja urudi kufundisha Yanga?
Siku moja. Sijue, isipokuwa kukakuwa organization nyingine ya namna nyingine. Organization nyingine ni kusema kama namna kuendesha timu namna nyingine. Unasikia? Na watu wenye biko na vision ile ya kusema kama ni watu wenye biko na wanajua kitu wanafanya. Unasikia? Me mui nani ya namna mambo ingine iko Pale itakuwa nguvu sana.
Kwa nini itakuwa ngumu wakati tayari una mawasiliano mazuri na Yanga na ulishafanya kazi Yanga na ulikuwa kama baba kwa Yanga, sababu ilifika kipindi ukawa unatoa pesa yako mfukoni kwa ajili ya kusaidia timu ifanye vizuri?
Nani nasema kama kuna watu wenyewe kuna vision, na ukaangalia hapa wakati huyu timu inaanza kuwa na watu wenyewe biko na vision. GSM. GSM iko na vision kweli ya mpira. Unaona mambo anafanya, vitu anafanya, unaona kama ni wanafikiria mbali. Unaona kuwaza au kufikiria. Donc namna wanafanya, namna wanatumika, unaona kama ni watu wenyewe biko na ile vision ya akili ya kusema kama inafaa, wanajua fasi wanatafuta kwenda. Unaona? Na wanajua kisi wanatafuta kwenda na wanajua mipango gani wanapaswa kufanya kwa timu ifikie pale. Unasikia? Ile njoo inaweza kuwa mambo ya kusema kama unatumika na watu wenyewe iko na vision iko nani? Kama kuna watu wenyewe hawana ile vision, kuangalia tu mpira wa kishabiki wa kusema sini watu wa Yanga, wanachama wa nini, hawezi endelea. Kufuatana na swali yako kweli inaweza ni kuwa nani Yanga kuna siku inaweza kuwa ya kweli. Me ikuwe na ile nani namna nyingine ya kutumika kuendesha mpira.
Umeniambia Dar es Salaam umehamishia makazi kwa sababu una project ya kutengeneza au kwa kuanzisha academy na uwanja tayari umeshapata ambao uko Dodoma umepewa, na wakati wowote
No, uwanja wa Dodoma sio uwanja wa academy. Uwanja wa Dodoma ni uwanja wa kutia nyumba, sio hata uwanja wa kusema unafaa uweze tia kiwanja ya mpira. Ni uwanja wa kawaida wa kujenga nyumba. Basi, sio uwanja wa kutia academy.
uwanja project ya academy sasa imefikia wapi? Maana wakati unasubiria mipango yako na Yanga ikamilike, na umeshasema kwamba hauwezi kukubali kuanza mazungumzo na timu yote mpaka pale utakapokuwa umemalizana na Yanga, muda unaenda.
Muda unaenda, mimi sina wasiwasi, mimi niko ku national team. Niko national team, kocha wa national team. Napokea pesa nyingi, sina wasiwasi wa kufundisha timu. Donc sitafute timu mie, unaona? Donc sina wasiwasi yoyote ya kusema nitafute timu, nifundishe timu. Ile haina mkichwa wangu. Donc naweza kaa hata miaka 3 4 sifundishe timu yoyote.
Lakini kubaki Dar es Salaam gharama za maisha ni kubwa ambazo unatumia, unapanga apartment kama hapa.
Gharama ya maisha iko fasi yote. Unasikia, fasi yote duniani. Basi utaenda nikakaa, niende nikaa nani wapi? Kenya napaswa lipa. Unaenda fasi fulani unapaswa lipa. Fasi yote utaenda. Isipokuwa Ulaya, isipokuwa Ulaya na Kongo. Fasi yote napenda kwenda kukaa napaswa lipa. Ulaya na Kongo siwezi lipa. Unasikia? Ila sio gharama, sio gharama. Mtu wote hata wewe ukaenda fasi fulani unapaswa lipa. Kulipa sio gharama, sio gharama.
Haya, project yako ya academy inatarajia kuanza lini kwa hapa Tanzania? Sababu una mipango ya kuanzisha academy. Lini tutegemee tuone sasa ile programu ya Zahera kwenda kwa academy imefikia hivi na hivi?
Kwa kusema ukweli, fasi ya nani siakamilisha kabisa fasi tafanyia. Hapa si mnaona ule mtu yuko pale nje yule, anatoka wapi? Iringa. Anakuya hapa ananiletea mapicha ya nani ya vitu yenyewe anayo. Kuna watu waliniita mainchi kule mgini ingine kule nani? Serenza huku njia ya kwenda Morogoro kule. Kuna mtu mwingine alikuya akaniambia, akanionyesha manani yake. Donc niko naangalia siapata ile mie napenda. ID yangu ni program fast tapata uwanja 2 3, na kufanya namna ya wachezaji watoto wakuwe anaenda shule, wanaenda shule, wanarudi, wanatoka wae, trafiki goje, inafaa kufa mpango. Jo mambo iko na iko program. Program sio kusema unasema leo nitafungula nani hospitali hapa fulani, unajenga hospitali, iko ID na ukisha unafahamu mpango wa ile nani, unasikia? Haiko sema sababu unasema basi mwezi wa 6 tutaona akademia wa Zahera au mwezi wa 7 tutaona akademia. No, mpango ni mpango, ile ndio iko mkichwa yangu.
Katika mpango wako kichwani tutegemee wachezaji ambao watakuwa wanacheza au vijana ambao utakuwa unawaandaa ni watakuwa ni wa ndani hapa hapa au kutakuwa kuna vijana wengine wanatoka nje?
Itakuwa watu wa Tanzania tu, siwezi leta mtoto wa Kutoka Kongo, wakati Kongo kuna maakademi nyingi, nimlete kwa akademi yangu? No, itakuwa watoto wa Tanzania tu. Watoto wote watakuwa wa Tanzania. Hakuna watu watatoka nje.
Kuna mipango labda katika hao wachezaji utakuwa unawaandaa ni kuwauza nje au kuwatengeneza na kubaki kwenye ligi ya nyuma?
Academy ni kitu yenyewe unatengeneza mtoto, unatengeneza mchezaji akuwe mchezaji bora, mchezaji bora. Kuna academy yenye mchezaji bora, bora njoo live iko hapa, ule anaweza enda nje. Kuna mwingine ni mchezaji mzuri, anatoka academy, anaweza cheza Yanga, anaweza cheza Simba, anaweza cheza KMC, anaweza cheza Azam. Kuna mwingine ni mchezaji anafikia hapa kweli, saa ingine Simba hawezi weza, me ile anafundishwa quality yake inampatia acheze fasi fulani. Ulaya ni vile, Ulaya watoto wenyewe wanaenda formation, centre de formation, ile wanaita centre de formation, training center. Hakuna watoto kwa watoto 20 wenyewe wanatoka ku centre de formation, hakuna wane wenyewe wanasanya professionnel. Unasikia saa ingine wane, watatu, watano, wale ndio wanasanya. Wale wengine wote wanaenda wanacheza Division 2, Division 3, national wanacheza. Me wanapata nao maisha yao. Wanapokea pesa, hata wengine wanapokea euro 17,000, 15 ku national. Me wote hawakufika nani professional. Academy yote ni vile. Haitakuwa sema watoto wote wa academy wanapaswa kwenda Ulaya. No. Kuna wale wenyewe watakuwa juu sana, saa ingine ni wawili au moja, wale wanaenda. Wengine wenyewe tunaona kama live iko nani, wanaanzia kwanza nani muligi. Wanaanza ligi na wanacheza matimu kubwa ya ligi.
Kocha, tangu uondoke Yanga ni mechi ngapi tayari umeshaenda uwanjani kuiangalia Yanga ikicheza?
Sienda hata mechi moja. Sienda hata mechi hii moja, siaenda. Me nitaenda siku moja, nitaenda kuangalia. Siendaka, bado siaenda.
Kwa nini hujaenda?
Sina wakati.
Lakini huko nchini hapa na
Niko chini, wala niona hapa, me haiko sasa kila siku niko chini hapa. Hapa sasa nakuya hapa, naenda Nairobi hapa, naenda Addis Ababa na mdogo wangu. Tulishaenda mara mbili. Nairobi, Addis Ababa mara moja, tunarudi, tunafanya mabitu ingine. Me wewe unaona tu niko tu Dar es Salaam, niko Dar es Salaam. Siko kila siku hapa tokea nalikuya, niko Dar es Salaam usiku na mchana. Hapana. Yeah, niko na kuna siku mbili tatu naondoka, naenda narudi. Naenda nakuya.
Simba inaongoza ligi msimu huu. Ina pointi 50, Yanga inafuatia kama nafasi ya tatu kwa mechi 20.
Simba inaongoza ligi. 50 kwa mechi ngapi? Mechi 20.
Yanga ina mechi kama 18 sikosei au 17 na ina pointi 37. Means ina michezo miwili haijacheza bado mpaka sasa hivi, ambapo leo inacheza mchezo wake mwingine.
Nani anacheza Simba?
Yanga anacheza na Mbeya City na Simba anacheza na Mtibwa Morogoro.
Simba naye anacheza leo.
Ushindani unavyoona, Yanga nafasi ya tatu ina pointi kama kadhaa hapa kuifikia Simba na kuna Azam hapa katikati. Unawapa nafasi gani kuelekea kwenye ubingwa msimu huu?
Bo, mimi nadhani kama ukaangalia ligi hii, naliangalia mechi ya Azam juzi hapa.